Jumamosi ya Februari 4 ya mwaka huu wa 2023, Ligi Kuu ya Tanzania Bara NBC Premier League iliendelea, ambapo kulishuhudiwa michezo miwili ya ligi hiyo ikipigwa, ambapo mchezo wa kwanza Young Africans walikuwa wakiwalika Namungo FC katika dimba la Benjamin Mkapa pale jijini Dar es Salaam, mchezo ambao ulishuhudia Young Africans ikiweka rekodi mpya ya kushinda mechi 9 mfululizo katika ligi kuu ya Tanzania Bara kwa msimu huu wa mwaka 2022 2023, ambapo Young Africans imekuwa timu ya kwanza msimu huu kushinda mechi 9 mfululizo katika ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Ilikuwa ni baada ya kupoteza dhidi ya Ihefu Novemba 29 mwaka 2022, ambapo ilishinda mechi zake zote za mwezi Disemba na kisha ikashinda mechi zake mbili za Januari 2023. Na Jumamosi hii ya Februari 4 ya mwaka huu 2023 imeshinda mchezo wa 9 mfululizo ikiwa chapa Namungo FC kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Kwa rekodi hii sasa Yanga imevunja rekodi ya Azam FC iliyoiweka msimu huu ya kushinda mechi 8 mfululizo, lakini inaitafuta rekodi ya Simba ya kushinda mechi 14 mfululizo katika msimu ule wa mwaka 2009 mwaka 2010, ambapo Simba ilimaliza msimu bila kupoteza ikiwa na sare 2 pekee. Na kwa mchezo wa Februari 4 ya mwaka huu 2023, Young Africans waliweza kuibuka na ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Namungo FC, ambapo magoli ya Young Africans yalipachikwa nyavuni na Dickson Job katika dakika ya 43, huku Stephane Aziz Ki akitikisa nyavu za Namungo FC katika dakika ya 51 na hivyo kuwawezesha Young Africans kuibuka na ushindi wa magoli 2-0. Lakini mchezo mwingine ulioshuhudiwa ni mchezo kati ya Dodoma Jiji dhidi ya Azam FC, ambapo Dodoma Jiji walikuwa nyumbani wakiwalika Azam FC katika dimba la Jamhuri pale jijini Dodoma, mchezo ambao ulimalizika kwa Dodoma Jiji kuibuka na ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Azam FC. Magoli ya Dodoma Jiji yakitiwa nyavuni na Muhsin Malima katika dakika ya 27 na Collins Opare katika dakika ya 30, huku goli pekee la Azam FC likitua nyavuni na Ayub Lyanga. Na kwa matokeo hayo basi yanatupeleka moja kwa moja kuangazia msimamo wa ligi hiyo ya NBC Premier League kwa msimu wa mwaka 2022 2023 hadi kufikia Februari 4 ya mwaka 2023, ambapo Young Africans wameendelea kujikita kileleni mwa msimamo wa ligi hiyo wakiwa na jumla ya pointi 59, wakiwa na tofauti ya magoli 31, wakiwa wamecheza michezo 22. Nafasi ya pili ni Simba Sports Club wakiwa na pointi 53, tofauti ya magoli ni 41, wakiwa wamecheza michezo 22. Nafasi ya tatu ni Azam FC wakiwa na pointi 43, huku wakiwa na tofauti ya magoli 14, wakiwa na pointi 22. Nafasi ya nne ni Singida Big Stars, wao wakiwa na pointi 43 sawa na Azam FC, lakini wao Singida Big Stars wakiwa na tofauti ya magoli 7 wakiwa wamecheza michezo 22. Nafasi ya tano ni Geita Gold FC wakiwa na pointi 31, michezo 22. Nafasi ya sita ni Namungo FC na pointi 29 wakiwa wamecheza michezo 22. Nafasi ya saba ni Mtibwa Sugar FC pointi 26, michezo 22. Nafasi ya nane ni Kagera Sugar FC pointi 25, michezo 21. Nafasi ya tisa ni Mbeya City FC pointi 24, michezo 21. Nafasi ya 10 ni Dodoma Jiji FC pointi 24, michezo 22. Nafasi ya 11 ni KMC FC pointi 23, michezo 21. Nafasi ya 12 ni Ihefu Sports Club pointi 23 wakiwa wamecheza michezo 21. Nafasi ya 13 ni Tanzania Prisons pointi 22 wakiwa wamecheza michezo 22. Nafasi ya 14 ni Coastal Union FC pointi 19 wakiwa wamecheza michezo 22. Nafasi ya 15 ni Polisi Tanzania FC pointi 15, michezo 21. Nafasi ya mwisho ni Ruvu Shooting FC wakiwa na pointi 14 wakiwa wamecheza michezo 21. Na huo basi ndio msimamo wa ligi kuu ya NBC Premier League hadi kufikia Februari 4 ya mwaka huu wa 2023, panapo majaliwa ligi hiyo itakapoendelea tena. Lakini nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe kwenye YouTube channel hii, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe na utakuwa unapata update mbalimbali za kimichezo zinazojiri popote pale duniani.